Wanaokutegemea umlinzi wao, matumaini wanayo utayatimiza, na kwa wingi wa fadhili nyumbani mwako juu nitaingia na wimbo pale kusujudu.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Karibuni sana katika ibada asubuhi ya leo. Niwaalike wote kwa furaha tusimame na wimbo namba 5. Nikanori tafadhali, wimbo namba 5, beti la kwanza na beti la pili, tunapoanza ibada yetu asubuhi ya leo. Mungu ni mwaminifu sana, ametuamsha salama na tuko tayari kuliitia jina lake. Wimbo namba 5, ubeti wa kwanza na ubeti wa pili, na tumwabudu huyu mfalme. Tuimbe kwa furaha tukimsifu Mungu asubuhi hii.
Na tumwabudu huyo mfalme, sifa zake nguvu zake zivume, ni ngao ni ngome yeye milele, ndizo sifa zake kale na kale. Tazameni ulimwengu ulivyoumbwa ajabu kuu, usa umewekwa mahali pake, sasa utimize majira yake.
Asante sana. Wakati Mama Nkinda anasogea hapa mbele, asubuhi hii tunapoutafuta uso wa Bwana, hebu ile Zaburi sura ya 4 fungu la kwanza na fungu la tatu likawe kiongozi wetu. Zaburi sura ya 4, Biblia inasema, E Mungu wa haki yangu, uniitikie niitapo, umenifanyizia nafasi wakati wa shida, unifadhili na kuisikia sala yangu. Fungu la tatu, Biblia inasema, bali jueni ya kuwa Bwana amejiteulia mtauwa, Bwana atasikia nimwitapo. Tunamwita Bwana asubuhi ya leo asikie dua na sala zetu, asikie tumwitapo. Tuungane pamoja katika sala asubuhi hii. Karibu sana mama.
Kwa heshima tupige magoti tuombe. Baba yetu mwema na Mungu wetu unaishi juu mbinguni, ni asubuhi njema ambayo umeturuhusu wana na binti zako kufika katika malango haya. Tulikuwa tumelala, hatujui ni nini kilichopita katika maisha yetu, lakini asubuhi hii umetuinua na kuendelea kutupatia pumzi ya uhai. Tunasema asante Mungu wetu. Asubuhi hii tunajinyenyekeza tena miguuni pako. Tunaomba utupatie neema na baraka zitokazo juu tunapoanza siku hii ya leo. Tunapokuja miguuni pako tukileta haja na shida zetu, tunaomba ukasikie, ukatujibu sawasawa na mapenzi yako. Tunajua kabisa mioyo yetu ina mapungufu mengi, tu dhaifu, lakini tunamhitaji Roho wako Mtakatifu asubuhi hii ya leo aweze kupenya katika mioyo yetu na akatufundishe na kutukumbusha yale yanayotupasa kutenda. Baba, Asubuhi hii tunamweka mchungaji mikononi mwako, atanena nasi. Roho wako mwema awe pamoja naye, yale atakayoyanena yatoke kwako, yeye akawe msemaji tu. Na mwisho wa siku ya leo, sifa, heshima na utukufu vikarudi kwako. Tutakapotoka tutatawanyika huko na huko. Tunaomba tukawe barua njema itakayosomwa na kila mmoja anayetuona. Na kuja kwetu hapa Bwana kusiwe bure, tusipungukiwe, tupatie badiliko la maisha, ili tutembee nawe, tuongozwe nawe, na kila wazo na kila neno na kila tendo tunalolifanya liwe kwa ajili ya utukufu wako. Neema yako itoshe Mfalme, maana unajua yaliyo mahitaji yetu hata kabla hatujainua midomo yetu. Tutendee yote, tupatie amani, tupatie uvumilivu na kusubiri kila lile lililo hitaji letu, maana umeahidi utatutendea sawasawa na mapenzi yako. Asante Mfalme, hata yale ambayo hatukuomba, lakini unajua ni hitaji la kila mmoja wetu aliyepiga magoti hapa, ukatutendee. Na wale wenzetu wanaotuangalia kupitia mtandao, tunaomba nao wanapoliitia jina lako huko waliko, sikia maombi yao ukawajibu sawasawa na mapenzi yako. Jina lako takatifu litukuzwe na ufalme wako uje, maana tumeomba kwa imani kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amen.
Datedi, karibu.
Bwana asifiwe. Bwana ni mwema. Amina. Leo tutapata tafakari fupi kutoka katika kitabu cha Wakolosai 2 mstari wa 14. Wakolosai 2 mstari wa 14 anasema ya kwamba akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Nitarudia. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Asubuhi ya leo tunakumbushana ya kwamba Yesu alikwisha kuifuta ile hati ambayo ilikuwa inatushtaki, kwamba na madai yote na ameyaondoa, ameyagongolea pale msalabani. Wakati mwingine katika makosa, dhambi, uovu na katika hatia mbalimbali ambazo tumekuwa tukizibeba, wakati mwingine hata hatia hizo zimekuwa zikizuia tusiende kwa Mungu kutokana na makosa na hatia ambazo tumekuwa nazo. Lakini asubuhi ya leo tujue ya kwamba yuko Yesu ambaye kwa nguvu ya damu yake Yesu na kifo chake pale msalabani amezifuta zile hatia zetu na makosa yetu. Tukienda kwa imani, hata haijalishi tumefanya nini, lakini tukawa na imani, tunajua ya kwamba amefuta. Kwa hiyo mashtaka yoyote yale ambayo shetani anaweza akasimama kwa ajili yetu, sisi tunalo neno la kusimama nayo ya kwamba alikwisha kufuta na zipo tena, amegongomelea pale msalabani. Amina. Tunapoenda kwenye maombi tujue ya kwamba tuko huru. Kwa hiyo tuombe kwa imani kwa Baba yetu ya kwamba alikwisha kufuta yote aliyokuwa anatukabili, yote tuliyokuwa tunadaiwa. Kwa hiyo tuendeni kwa imani katika maombi na Bwana yuko pamoja nasi. Basi tusimame tuombe. Baba mtakatifu wa mbinguni, daima umekuwa mwema kwetu na tunajua kabisa ya kwamba unatupenda.
na unajishughulisha sana na mambo yetu, na ni wewe umetuwezesha hata asubuhi ya leo kuja mahali hapa, sio kwa akili zetu, bali ni kwa uweza wako. Tunakutukuza, jina lako litukuzwe sana, na tunakutukuza kwa sisi hapa na wote waliojumuika na sisi mtandaoni, ya kwamba wewe ni mwema kwetu. Asante kwa neno lako, ahadi yako asubuhi ya leo. Umetukumbusha sisi watoto wako ya kwamba ulikwisha kufuta ile hati ya mashtaka tuliokuwa tunadaiwa, umeondoa kabisa, umegongomelea pale msalabani. Nasi tumekuja kwa ujasiri mbele zako ya kwamba uko katikati yetu na sisi hatudaiwi. Nasi tunakuomba kwa kila mmoja wetu mahali hapa na wote walioko mtandaoni ya kwamba likiwepo jambo lolote lile ambalo lilikuwa likitusumbua katika maisha yetu, tunatambua ya kwamba leo umetukumbusha kwamba Yesu ulikwisha kufuta pale msalabani. Asante kwa damu yako Yesu, na asante kwa nguvu zako Yesu. Baba, tunaenda kwako kwa nguvu kubwa ya kwamba ulikwisha kufuta makosa yetu na dhambi zetu na yote aliyokuwa anatukabili. Kwa sababu hiyo tunaomba baraka zako ziwe juu yetu. Tunaomba baraka zako zikazidi kuonekana juu ya kila mmoja. Tunaomba baraka za afya, tunaomba baraka za amani, tunaomba baraka za ushindi kwa dhambi. Tunaomba baraka nyingi Yesu katika familia zetu, katika kesi mbalimbali ambazo ziko miongoni mwetu. Tunaomba baraka zako katika kanisa la Magomeni. Tunaomba baraka zako kwa mchungaji wetu ataenda kusimama. Tunaomba baraka zako kwa mchungaji wetu Masunya. Tunaomba baraka zako kwa wazee wa kanisa. Tunaomba baraka zako kwa familia yote yote wanaokutazama na walioko hapa kanisani. Achilia baraka zako. Ile nguvu ya damu yako Yesu inayonena mema ikanene mema kwetu na familia zetu na ndugu zetu kwa ushindi mkubwa wa msalaba. Tunakusihi Mungu wa mbinguni, likiwepo jambo lolote kwa mtu yoyote ambalo limekuwa likimsumbua, Yesu Kristo, ile nguvu ya msalaba ya kwamba ulikwisha kufuta na ikatimie leo kwa mtu fulani hapa na kumweka huru, kwa sababu uko pamoja nasi. Kutana na sisi, kutana na wote wanaokuangalia sehemu mbalimbali. Tunawakabidhi wote mikononi mwako. Usiwasahau wale waliofungwa kwa vifungo mbalimbali, wengine vifungo katika ulimwengu wa roho, wengine vifungo magerezani. Wote tunawaweka mikononi mwako. Tunaomba wote Baba ukapate kutusikia na ukajibu kwa ile nguvu ya msalaba ya kwamba tuko huru. Asante kwa neno lako, asante imekwisha kuwa kwetu. Tunamkabidhi mtoto wako ataposimama mahali hapa, mchungaji, kamtumie sawasawa na mapenzi yako. Tunaendelea kuomba uwepo wako kazidi kuwa pamoja nasi, kwa sababu tumeomba kupitia jina lako Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Amina.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati huu tena nitamwalika Angel kwa ajili ya wimbo, na baada ya hapo tutakuwa tukiendelea kwenye sehemu inayofuata katika ibada yetu asubuhi ya leo. Mungu ni nguvu zetu, tuwe na imani na tutiwe moyo ya kwamba Bwana yuko pamoja nasi, anapigana vita zetu. Yote yaliyo mbele yetu tumkabidhi yeye asubuhi hii. Yeye ni mwaminifu na amefanya. Karibu sana Angel kwa ajili ya wimbo, na baada ya wimbo moja kwa moja sauti ambayo itakuwa inasikika ni sauti ya mchungaji Almodad ambaye amekuwa nasi tangu jana. Tulianza chumba cha kwanza na leo tutakuwa tukiingia chumba cha pili katika mfululizo wa masomo yetu haya tulionayo katika juma hili. Karibuni ambao mnafuatilia kwa njia ya mtandao, na sote tulioko hapa Magomeni ni furaha na raha kuwepo katika nyumba ya Bwana asubuhi ya leo. Angel anaposogea hapa mbele, niendelee kuwakaribisha. Asubuhi hii tumebarikiwa kuwa na mchungaji wetu Pastor Masunya. Bwana akubariki sana. Tumepatiwa ombi zuri na mama yetu Mama Nkinda, ubarikiwe. Kamati ya maombi bado wameendelea kuwa nasi vizuri kabisa, Wakiwa na dada Teddy na wazee wetu wa kanisa tuko nao hapa kwa namna ya pekee kabisa, tukiendelea kutafuta uwepo wa Bwana asubuhi hii. Atakuwa anakuja hapa Angel kwa ajili ya kutuongoza kwa wimbo, na baada ya hapo moja kwa moja mchungaji Almodad atakuwa akituongoza kwenye somo letu asubuhi hii. Bwana atubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
E Bwana, uso wangu umejawa haya, nashindwa kulitaja jina lako. Maisha yangu Bwana yamejaa dhambi, Baba nisamehe. Ninatenda mambo kinyume na mapenzi yako, na kuliaibisha jina lako. Nipendalo kulitenda huwa silitendi. Baba nisamehe. Nifundishe kukupenda na kuyafanya mapenzi yako. Nipendalo kulitenda huwa silitendi, nisilopenda ndilo nalotenda. Nong'oneza nami kwa pole nisisahau. Baba nisamehe. Naomba nisamehe. Baba nisamehe. Oh, nifundishe kukupenda na kuyafanya mapenzi yako. E Bwana wangu, ninakuhitaji sana. Shetani asinirudishe nyuma. Nong'oneza nami kwa pendo nisisahau. Natamani niwe nawe daima milele. E Bwana wangu, ninakuhitaji milele zote.
Watu wa Mungu, habari za asubuhi na Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana Sister Angel kwa huduma yako pamoja na rafiki yetu pale. Mungu awabariki sana. Asubuhi ya leo tunaendelea na mfululizo wa tafakari ambazo zina dhima inayosema chumba cha kusubiria. Na leo tutakuwa na somo ambalo lina kichwa kinasema chumba cha kusubiria cha uthabiti. The Waiting Room of Resilience. Niwaalike tunapokwenda kuanza huduma yetu ya tafakari hii asubuhi ya leo, tuelekeze mawazo yetu katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 16. Hapo ndipo mahali ambapo wazo la asubuhi ya leo litakuwa limejengwa. Matendo ya Mitume sura ya 16, na nitasoma kuanzia aya ile ya 25. Biblia inasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Hiyo ndiyo tafakari ya asubuhi ya leo, na Mungu alibariki neno lake kwa jina la Yesu Kristo, amen. Wapendwa, moja kati ya mambo ambayo tunayashikilia sana wengi wetu tunaoamini katika Mungu na katika nguvu ya maombi, moja kati ya mambo ambayo tunayashikilia sana na hayako sahihi ni kwamba imani na maombi vinapaswa kuwa kinga dhidi ya changamoto na magumu ambayo yanaweza yakajitokeza katika maisha haya kama matatizo. Lakini kama tutachagua kuusema ukweli kama ulivyo katika maandiko matakatifu, ukweli ni kwamba kuamini katika Mungu, kuamini katika nguvu ya maombi, kudumu sana na kukesha katika sala havipaswi na havijawahi kuwa kinga dhidi ya magumu na changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza katika maisha yetu. Uzoefu wa maandiko matakatifu na maisha ya wale walioishi wakimtegemea Mungu umetufundisha daima kuwa Mungu anatumia na anaruhusu changamoto na dhiki zinazotokea katika maisha yetu si kwa makusudi mabaya ya kutuumiza au kutuangamiza, isipokuwa kutupatia nafasi ya kukua na kuimarika zaidi katika safari yetu ya imani. Kwa maneno ya Confucius, utukufu wetu mwingi hauko katika kuto kuanguka, isipokuwa katika namna tunavyoinuka kila mara tunapoanguka. Kwa maneno ya mwanasanaa mmoja anaitwa Albert Hubbard, anasema Mungu hata angalia ni medali ngapi tumezipata za ushindi, za shahada ambazo tumepata katika vyuo tulivyopita, au vyeti vingapi vya diploma tulivyopokea katika kuitafuta elimu, isipokuwa atahesabu ni makovu mangapi tumekuwa nayo. Kwa maneno mengine, wanachojaribu kutukumbusha hapa ni kwamba maisha yanayoonekana kuwa ya ushindi, hasa katika maisha ya imani, hayatokani na kiasi gani ulilindwa kuto kukutana na magumu katika maisha yako, au kiasi gani ulizuiliwa kuto kukutana na matatizo mengi kiasi gani katika maisha yako, isipokuwa ni mara ngapi uliamka kila ulipoanguka, ni mara ngapi ulipata recovery kutoka kwa mambo ambayo yalikuumiza, na ni mara ngapi uliweza kusimama tena Katika kipindi ambacho ulikandamizwa chini. Kimsingi, visa maarufu kabisa ambavyo vinapatikana katika maandiko matakatifu si vile vinavyotokana na namna ambavyo Mungu alizuia matatizo yasitokee katika maisha ya waliomwamini na kumpenda, isipokuwa namna ambavyo Mungu alishughulika kuwasaidia wale ambao walikutana na changamoto kuwa na uwezo na kuwa na imani na kuwa na vifaa vya kiroho ambavyo viliweza kuwasaidia kuinuka tena kila mara ambapo shetani alijaribu kuangusha chini. Umaarufu ambao Musa aliupata katika maisha yake haukutokana sana na miujiza mingi ambayo Mungu aliifanya na mafanikio makubwa ambayo aliyapata wakati alipokuwa akiwaongoza wana wa Israeli kutoka nchi ya utumwa kwenda katika nchi ya ahadi. Umaarufu mkubwa ulipatikana kwa namna ambavyo Musa aliweza kuvumilia changamoto ambazo alikutana nazo, namna ambavyo alikutana na mambo mabaya, lakini yeye akayachukua katika mtazamo chanya. Namna ambavyo Mungu alimwambia katika wakati fulani, sogea pembeni niwaangamize hawa watu, maana hata hivyo wamekuchosha, hawakusikilizi, hawafuati maelekezo ambayo ninawapatia. Ushindi haukuwa katika namna ambavyo Mungu angemtenga Musa na watu wale, ila ushindi ulikuwa katika namna ambavyo Musa alibaki kuwa na changamoto ambazo alikuwa nazo, lakini bado akaendelea kusimama imara katika imani. Ushindi wa kisa cha Ibrahimu hauko katika namna ambavyo Mungu alimlinda akiwa katika comfort zone yake, isipokuwa uko katika namna ambavyo Abraham anashughulika na agizo la Mungu la kwenda mahali asipopajua, mahali ambapo hajawahi kupaona. Ushindi wa kisa cha Nuhu hauko sana katika namna ambavyo Nuhu aliendelea kuwa hai wakati wengine wameangamizwa, isipokuwa katika namna ambavyo alikuwa tayari kujenga meli katika nchi kavu, katika mazingira ambayo hayakuwa rahisi, na namna ambavyo aliweza kuishi maisha ya uaminifu katikati ya ulimwengu ambao ulikuwa unamlazimisha kukandamizwa na kushuka chini katika hali ya kiroho. Namna tunavyoshughulika na nyakati ngumu katika maisha yetu ndiyo itakayoamua hatma ya namna imani yetu inavyokuwa tunapokuwa katika safari ya imani. Na endapo hatimaye imani yetu baadaye itaonekana kukomaa na kuthibitika, tunahitaji kupewa karama ya uthabiti, karama ya ustahimilivu. Na neno hasa ambalo ninalitafsiri kama uthabiti na ustahimilivu ni neno la Kiingereza resilience. Ukileta kwa Kiswahili ni kama linapoteza ladha yake hasa kama ilivyo, lakini ni namna ambavyo unaweza ukanyumbulika katika hali ambayo hutegemei kuwa hivyo. Ni vile ambavyo kamba ikivutwa zaidi ya urefu wake inakatika, lakini mpira unapovutwa zaidi ya urefu wake unanyumbulika, unavutika katika vipimo ambavyo kwa kawaida havikuwa urefu wake katika hali ile ya kawaida. Ustahimilivu ni kuwa na uwezo wa kusimama tena na tena na tena baada ya kuwa umejikwaa na kuanguka, au baada ya kuwa hata umeangushwa na watu wengine kwa namna ambayo haikuwa imetegemewa. Ni ule uwezo wa kustahimili, uwezo ule wa kuvumilia katikati ya maumivu yanayotokana na vipindi vigumu kabisa ambavyo vinajitokeza katika maisha yako mpaka wakati vipindi hivyo vitakapofika katika ukomo wake. Na ili tufikishe wazo hili la asubuhi hii nyumbani, ni muhimu sana kujikumbusha kwamba shetani atatumia nyakati ngumu, atatumia nyakati za machozi na majonzi na huzuni katika maisha yako kuhakikisha kwamba unaitupa imani yako na kuuacha uaminifu wako kwa Mungu wako kwa kisingizio cha hali ngumu na nyakati ngumu katika maisha yako. Sijui kama unanifuatilia kwa uzuri kile ambacho ninazungumza, naomba nirudie tena. Shetani Atatumia nyakati ngumu za majonzi na machozi na huzuni na maumivu kuhakikisha kwamba unaitupa imani yako na uaminifu wako kwa Mungu wako kwa kisingizio cha nyakati ngumu, kwa kisingizio cha nyakati ambazo zilikuletea maumivu katika maisha yako. Lakini wakati huo huo Mungu atatumia maumivu hayo hayo, atatumia machozi hayo hayo, atatumia majonzi hayo hayo kuhakikisha kwamba imani yako inakomaa, inakuwa, inafika katika viwango vya utakatifu, mahali ambapo Mungu anakukusudia wewe na mimi tuweze kufika. Na ili tuweze kufika mahali hapo, ni muhimu Mungu atupatie karama ile ya ustahimilivu. Asubuhi ya leo ninataka nikualike tujikumbushe kwa pamoja namna ambavyo Mungu alishughulika na nyakati ngumu katika vipindi mbalimbali vya watu wake, na hasa katika simulizi ambayo inapatikana katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 16. Katika sura ya 16, moja kati ya simulizi ambazo ziko katika sura hiyo ni ile inayomhusu Paulo na Sila, namna ambavyo walitupwa katika gereza lakini wakashinda na wakatoka katika lile gereza kwa muujiza ambao Mungu alikuwa amewatendea. Katika kazi ambayo walikuwa wanaifanya Paulo na Sila, walipita katika miji na vijiji, wakipita mahali mbalimbali wakihubiri Injili, na sasa walikuwa katika mji wa Filipi, mahali ambapo wanakutana na binti ambaye alikuwa na nguvu za giza, na nguvu zile za giza zilitumika kubashiri mambo katika maisha ya watu kwa namna ambayo wale mabwana zake binti huyu walijipatia kipato kikubwa na utajiri na fedha nyingi kwa kile ambacho binti huyu alikuwa akikifanya. Na wakati Paulo alipokuwa akipita pamoja na Sila, kila mara walipopita, yule binti alipaza sauti yake akisema, watu hawa wanahubiri habari za Mungu aliye juu mbinguni, wanahubiri habari za wokovu, wanahubiri habari zitakazowatoa watu kutoka katika dhambi na kuwapeleka katika wokovu. Unajua, hata shetani anaweza akawa na maneno ambayo ndani yake yanaonekana kana kwamba anafanya ibada. Maneno mazuri jamani, sio uthabiti na uthibitisho kwamba mtu yuko katika njia sahihi ya wokovu. Mtu anaweza akazungumza maneno mazuri, mtu anaweza akazungumza maneno yanayoonekana ni ya ibada, mtu anaweza akazungumza maneno yanayoonekana ni ya kutia moyo, lakini bado unapokwenda katika uchunguzi wa maisha yake ukagundua hatimaye kwamba kumbe mtu huyu pamoja na kuongea maneno mazuri, maneno ya ibada, maneno mazuri, maneno ya kutia moyo, bado yuko na changamoto katika maisha yake zinazohitaji msaada wa Mungu. Wakati Paulo na Sila walipokuwa wamechoshwa na ile hali ya kelele za yule binti na namna ambavyo binti yule alikuwa ameendelea kuteseka, Paulo alimkazia macho binti yule na akasema, katika jina la Yesu Kristo, pepo toka. Na mara ile nguvu zilizokuwa ndani ya binti yule zikamwacha yule binti akawa huru na akawa na nguvu. Kuna nguvu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Jina linapotajwa la Yesu Kristo huwa shetani anatetemeka. Jina la Yesu Kristo linapotajwa magereza huwa yanatikisika. Jina la Yesu linapotajwa huzuni huwa zinaondoka. Jina la Yesu linapotajwa dhambi na vifungo vyake huwa vinalegezwa. Jina la Yesu lilipotajwa nguvu za shetani zilizokuwa ndani ya binti yule zikamwacha binti yule, na yule binti akawa huru tangu wakati ule. Na ungeweza kutegemea kwamba katika mazingira ya namna hii Paulo na Sila walitakiwa kupewa zawadi fulani ya kiroho, zawadi fulani ambayo ingeonekana katika sura ya amani, katika sura ya furaha. Ungetegemea kwamba wangepewa zawadi kwa sababu ya muujiza ule ambao ulikuwa umefanyika. Ungetegemea kwamba kungekuwa na maneno ya appreciation. Ungetegemea kwamba jambo fulani zuri lilipaswa kutokea kwa jamii ya watu wale ambao waliona namna ambavyo yule binti alikuwa akitumika vibaya na zile nguvu za giza. Na ninataka nikueleze kwamba katika maisha haya unaweza ukafanya mambo mazuri, Unaweza ukajitahidi kuishi vizuri, unaweza ukajitahidi kuwajali watu wanaokuzunguka, unaweza kujitahidi kuwatendea majirani vyema kwa kadri ambavyo unaweza kwa uwezo wako ambao Mungu amekujalia. Unaweza ukajitahidi kufanya vyema ambavyo unaweza ukafanya kwa uwezo wako wote na kwa vipawa vyako vyote, lakini ngoja nikueleze, wakati mwingine thawabu ya wema utakaoufanya hautalingana sawasawa na matendo ambayo yatakuja kwako kama majibu ya wema ambao umeutenda. Ujumbe huu ninaomba uwatie moyo viongozi wangu wa kanisa, Elda Adam, Mchungaji Masunya, wazee wa kanisa na viongozi wa idara wengine. Unaweza kufanya mema yote ambayo unaweza ukayafanya katika jina la utumishi wa kumtumikia Kristo, lakini ninataka nikueleze malipo na matokeo ya yale ambayo unayafanya hayataleta tabasamu wakati wote, hayatakuwa matokeo yatakayoleta furaha daima katika maisha yako. Paulo na Sila wanachukuliwa, wanapigwa vibaya, wanateswa vibaya, wanahukumiwa kifungo cha kuingizwa katika gereza na wanatuhumiwa kwamba wamesababisha matatizo, wamesababisha machafuko katika mji wa Filipi, na kwa sababu hiyo wanawekwa mpaka katika chumba cha ndani kabisa cha gereza. Lakini ngoja nikueleze, Paulo na Sila wanakataa kuingia katika huzuni isiyofika katika ukomo, na hiyo ndiyo resilience ambayo tunaizungumzia. Wanachagua kuwa resilient, wanachagua kuwa na ustahimilivu pamoja na majonzi, pamoja na vipigo, pamoja na kutuhumiwa kwa uongo, pamoja na kusingiziwa, pamoja na kuvuja damu, pamoja na vifungo vilivyo katika mikono yao na katika miguu yao, pamoja na giza katika chumba cha ndani ambacho walikuwa wamewekwa, pamoja na maumivu, pamoja na msongo waliosababishiwa ambao hawakuutegemea. Paulo na Sila wanachagua kuimba nyimbo za matumaini katikati ya magereza ya huzuni ambayo ungetegemea kwamba wangelalamika, wangelia, wangekuwa na huzuni, wangekuwa na nyuso zisizoonyesha matumaini, lakini Paulo na Sila wanachagua katika nyakati hizi ngumu ku bounce back. Ni kama mpira ambao unapigwa chini lakini unarudi juu, unapigwa chini tena na unarudi juu. Na asubuhi ya leo ninakuombea kwamba kama shetani amekuwa akikukandamiza chini, kama shetani amekuwa daima akiyachukua maisha yako na kuyapiga chini, kama shetani amekuwa akichukua safari yako ya imani na kuikandamiza chini, bounce back na urudi katika mstari, kwa sababu unapochagua kuwa na imani na ukadumu katika maombi, ukadumu katika sala, ukaimba nyimbo za matumaini katikati ya nyakati za huzuni, Mungu atakusaidia kurudi katika mstari. Asubuhi ya leo ninakuombea kule ofisini, ukikandamizwa chini, usibebwe kirahisi na hasira, tabasamu. Ukiwa barabarani wakati wa usiku umemulikwa na taa na wewe unaendesha gari kistaarabu, usitoe maneno ambayo Wakristo hawapaswi kuyatoa katika kinywa chako. Wakati mwingine watoto wako unaowalea kuna namna wanaweza wakabehave kwa namna ambayo hukutazamia. Wewe usibebwe katika namna ambavyo wimbi linakuja. Chagua kuogelea kinyume na mkondo. Unaweza kulifanya hilo ikiwa utachagua kumtumaini Mungu na kudumu katika sala na kuimba nyimbo za matumaini hata katika nyakati ambazo ni ngumu. Na hata katika maisha yako ya kiroho, shetani akikukandamiza katika maisha ya dhambi, usikubali kubaki chini. Bounce back. Unahitaji kuwa na karama hii ya zawadi ya ustahimilivu, na inapatikana kwa wale ambao wanadumu katika sala na katika maombi. Hebu asubuhi ya leo tumgeukie Mungu wetu katika maombi, tumkazie Mungu macho, tusikazie macho matatizo yanayotuzunguka, na Bwana akupatie ustahimilivu wa kusimama katika uthabiti kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Niwaalike mchungaji na mzee wa kanisa, mtasogea hapa mahali mbele palipo na chombo cha maombi, na niwaalike kanisa tusimame, tutaimba wimbo namba 125, beti la pili la wimbo namba 125.
ili iwe ni sehemu ya kukazia ujumbe ambao tumeutafakari asubuhi ya leo. Na asubuhi hii mzee kiongozi atatuongoza katika maombi kwa kutuwakilisha. Wimbo namba 125 beti lile la pili. Ninapojaribiwa ghafla, shetani hata nitega, nikitazama msalaba nguvu nitaipata kwa Bwana. Tegua mtego wa Ibilisi, usikubali kubaki chini, rudi juu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Ninapojaribiwa ghafla, shetani atanitega, nikitazama msalaba, nguvu nitaipata kwa Bwana. Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi, kutazama mti.
Ninanong'onezwa kwamba huenda tuna watu ambao wana maombi walioyaandika na wengine wako na sadaka. Basi wakati tutakapokuwa tukisogeza maombi hayo katika chombo cha maombi na kusogeza sadaka zetu katika chombo cha matoleo, tuongeze beti lile la pili na la mwisho.
Msalaba nitautazama kila wakati daima, ahadi nitategemea, hivi kabisa sitaanguka. Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi, kutazama mti.
Asubuhi ya leo tunapokwenda katika maombi, mzee wa kanisa tuongoze kwa kutuwakilisha kusimama mbele ya kiti cha rehema, kituombea wale ambao tunapita katika nyakati ngumu na wale ambao tuko katika magereza. Mungu atusaidie kuwa na mtazamo kwamba tunaweza tukawa tuko gerezani lakini tusiwe wafungwa. Bwana atupatie ustahimilivu na roho ya namna hiyo katika safari yote ya maisha iliyosalia maishani mwetu.
Baba na Mungu wetu wa mbinguni, tuliosimama hapa Magomeni na mamia ya wanaofuatilia ibada hii kwa njia ya mtandao, kuna mahala maisha haya yametupeleka, mahala ambapo katika mtizamo wa kibinadamu ni pagumu. Tupo katika magereza ya aina mbalimbali: magonjwa, mafarakano, kukosa kazi, kukosa wenzi wa maisha, changamoto za afya, magereza ya aina mbalimbali. Hatukutarajia kama tungefika hapa tulipofika. Mungu mwema, asubuhi ya leo umetufundisha jambo la muhimu sana: kustahimili na kuwa na hali ya kunyumbulika. Ulituamini, ndio sababu ukaruhusu haya yaje katika njia yetu. Tukiwa tumesimama asubuhi hii, Bwana tupatie uwezo wa kustahimili pamoja nawe. Ulituamini, ndio sababu kaacha yaje katika njia yetu. Bwana, katika ibada hii tunayainua juu magereza yetu.
Kila aina ya gereza, kwa sababu ulikubali tuingie, Bwana tupatie uwezo wa kustahimili, na kama tulivyoona katika zamani zile, waliostahimili waliibuka washindi hatimaye. Kila mmoja wetu hapa asishindwe na kila anachokipitia, badala yake kupitia hicho akaibuke mshindi pamoja nawe. Katika kazi zetu Bwana tushikilie. Ziko nyakati ambazo mambo hayaeleweki, tusaidie tunapovutwa tusikatike, tunapovutwa tuvutike, na mwisho wa siku Bwana tukawe kile ambacho umekusudia tuweze kuwa. Tunatoka sasa kwenda kwenye shughuli mbalimbali, enda pamoja nasi. Twaenda makazini mwetu, tangulia mbele yetu. Twaenda kwenye maduka yetu, Bwana tangulia mbele yetu. Twaenda kwenye mashamba yetu, Bwana tangulia mbele yetu. Yuko mwingine hata ibada inaisha hajui aende wapi, mpatie mahala sahihi kwa kwenda, mahala ambapo ndio kusudi lako katika siku ya leo. Tuna maswali mengi hayana majibu. Yesu, kupitia ibada ya leo majibu yakapatikane. Paulo na Sila walipokuita, milango ya gereza ilifunguka. Asubuhi hii Bwana, kila mlango uliofungwa ukafunguke kwa mamlaka ya jina lako. Tumekuja katika nyumba yako kuliitia jina lako. Hapa kuna nguvu na uweza. Ibada ya leo ikawe ni sababu ya ushuhuda kwa mtu fulani. Watoto wako wameandika kwenye sanduku la maombi, wameandika machozi yao. Wewe Bwana ni bingwa wa kupangusa watu machozi. Pangusa kila tone la chozi ambalo limo mwenye sanduku hili. Wengine wameandika kwenye mtandao wa YouTube, watu mbalimbali. Bwana tufikie katika point za uhitaji wetu, kwa sababu wewe ni Mungu unayesikia na Mungu unayejibu maombi. Tumekusanyika hapa ni imani. Bwana, ona imani ya watoto wako na tenda, kwa sababu ni wewe uliyesema tukiwa na imani ndogo kama punje ya haradali, milima itahama. Kila aina ya mlima ukahame katika maisha yetu asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya mchungaji Almodad, endelea kumpatia mafunuo, endelea kuweka neno kwenye kinywa chake. Mbariki sana yeye pamoja na nyumba yake. Bariki familia ya Magomeni, bariki wageni wote. Hata sasa wazee wa kanisa na wachungaji wanapoinua mikono yao kwa mkutano, Bwana ingia katika mikono hii, nyosha mkono wako wenye nguvu utoka mbinguni, achilia baraka zako, mafuriko ya baraka yaambatane pamoja nasi. Twaomba haya tukiamini kupitia jina lenye uweza, jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu, jina la mwanao Yesu Kristo. Kila anayeamini na aseme amen. Naomba niongoze njia yako iwe wazi, kwa kuwa wewe peke yako unaniweka salama. Amen. Wapendwa, Mungu atubariki sana. Tukutane tena kesho kuanzia saa 12 kamili mpaka saa 12 na dakika 45. Unapoenda kazini, pita hapa, pata baraka, twende makazini mwetu tukiwa na Bwana. Mpaka siku ya kesho, tuenende kwa amani ya Bwana. Angel Magoti, Mungu akubariki sana kwa kutubariki asubuhi hii. Dada Msoke, tunapotoka unaweza kutubariki kwa wimbo sasa. Dada Msoke, popote ulipo, Mungu awe pamoja nasi, baraka zake ziandamane pamoja nasi mahala popote ambapo tutakuwa siku ya leo. Bwana atubariki, tuenende na amani yake.
Nchi, jua la iangazia, mibaraka pasipo wema, pumzi bila malipo, huondoka bila kuaga. Wewe Mungu unilinda, mara nyingi ninaanguka, huchoki kuniinua. Rehema, msamaha umeweka kwangu, kushoto kulia, umenizingira. Bwana nguvu zangu, sina hofu, sina hofu. Mchunga mwema, Bwana unitunza vema, sina hofu, sina hofu. Kuna wakati unaruhusu magumu nikabili, kamwe siwezi ona mashaka, wewe ulijua kabla. Baharini na motoni utakwenda nami, nyikani, vitani, ndiwe jemedari. Bwana nguvu zangu, sina hofu, sina hofu. Mchunga mwema, Bwana unitunza vema, sina hofu, sina hofu. Bwana nguvu zako, oh, usihofu, usihofu. Nyakati zote atakupitisha